Wawili. Anasema birrul walidaini fil Islam, KUWATENDEA WEMA WAZAZI WAWILI katika Uislamu. Fadlu birrul walidaini, ubora fadhila za KUWATENDEA WEMA WAZAZI WAWILI. Alislamu dinul birri, Uislamu ni dini ya wema. Wa a'zamu albirru birrul walidaini, na bora ya wema au mkubwa katika wema ni KUWATENDEA WAZAZI WAWILI vizuri au kutenda wema kwa wazazi wawili. Walaqad harasa alislamu ala birru lilwalidain, na umepupia Uislamu juu ya wema wa KUWATENDEA WAZAZI WAWILI. Wa qarana ta'atahu bi ta'atihima, na ukafungamanisha kuutii Uislamu, yani kutii Uislamu ni kuwatii wazazi wawili. Umefungamanisha kuwatii Waislamu ni kuwatii wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, hapa tuelewe vizuri, Uislamu umepupia juu ya wema wa KUWATENDEA WAZAZI WAWILI, na vile vile haukuishia hapo. Waqarana ta'atahu bi ta'atihi, na ukafungamanisha kutii Uislamu, yani kufanya taa katika Uislamu, umefungamanisha ni kuwatii wazazi wawili. Hivyo basi utakapotii Uislamu kisha hukuwatii wazazi wawili, ukaacha kuwatii wazazi wako wawili, ni sawasawa kuja utii Uislamu. Imefungamanisha, imeunganisha Uislamu pamoja na wazazi wawili. Hivyo inatuonyesha umuhimu wa wazazi na ubora wa wazazi na ubora wa kuwatii wazazi wawili. Waja'ala a'zamu albir wa afdalu al-a'mal ba'da salati maktuba huwa birru alwalidain. Anasema na ukajalia wema mkubwa kabisa, wa afdalu al-a'mal, na bora ya matendo, baada salati almaktuba, baada ya sala za faradhi, huwa birru alwalidain, ni KUWATENDEA WEMA WAZAZI WAWILI. Kwa hiyo imefungamanisha na ikajalia wema mkubwa kabisa na matendo yaliyokuwa mema au yaliyokuwa bora na amali zilizokuwa bora baada ya sala za faradhi inafatiwa na KUWATENDEA WEMA WAZAZI WAWILI. Moja kwa moja inatuonyesha kwamba wazazi wawili wana ubora mkubwa, na utakapowatendea wema unapata thawabu na fadhila zilizokuwa kubwa kabisa, na unakuwa katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo jambo hilo ni jambo adimu sana kwa wazazi, ni wachache wanaolifanya, ni wachache wanaowatendea wema wazazi wao wawili, isipokuwa wengi wetu tunajisahau katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Wengi huwadhalilisha wazazi wawili, wengi huwatusi wazazi wawili, wengi huwakejeli wazazi wawili mpaka kuwapiga inafikia. Sasa hii itatuondoshea baraka katika riziki zetu, katika utafutaji wetu, itatuondoshea heshima zetu, itatuondoshea zile upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi utaondoka, kwa sababu tunamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuelewe hasira za mzazi huambatana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Dhunnun, amesema huyu Dhunnun, thalathatu min a'lami albirr, mambo matatu ni katika alama za wema. Jambo la kwanza, birrul walidaini bihusni ta'at lahuma, wema kwa wazazi wawili. Birrul walidaini, KUWATENDEA WEMA WAZAZI WAWILI, bihusni ta'at lahuma, kuwafanyia uzuri katika kuwatii wawili hao, yani kufanya uzuri katika taa juu yao wao wazazi hao wawili. Wema kwa wazazi wawili, bihusni ta'at lahuma, kwa Kwa kufanya uzuri katika kuwatii wazazi wako wawili, walina aljanah wa badlu almali, na vile vile kwa kuwafanyia upole na kwa kutoa katika mali zako kwa ajili ya kuwahudumia wazazi wako wawili. Jambo la kwanza ambalo ni katika alama tatu za wema. Jambo la kwanza katika hizo alama tatu, au katika hizo alama tatu, alama ya kwanza ni kuwafanyia wema wazazi wawili katika kufanya uzuri katika kuwatii. Uwe na taa juu yao, na taa yako uifanye kuwa ni nzuri kwa wao. Watii katika mambo ambayo wanayokuamrisha yaliyokuwa ya kheri, katika mambo wanayokufundisha yaliyokuwa ya kheri, na yale mengineyo ambayo wanakutaka wewe uyafanye yaliyokuwa mazuri, basi wewe uyafanyie taa, na taa yako iwe ni taa nzuri. Walina aljanah, na kuwafanyia upole, ukarimu. Tutakuja kuona Allah subhanahu wa ta'ala katika aya yake namna gani amesema wabadlu imani, na vile vile ile mali yako uliyoitafuta baada ya wao kukuhangaikia katika kukutafutia elimu, ukapata elimu, ukamjua, ukamtambua Mola wako, ukajua mambo mengi, ukajua mambo tofauti tofauti ya kiulimwengu, kisha ukaja ukapata ajira, ukapata kazi, ikawa una mali, wewe unalipwa mishahara mikubwa, una uwezo wa kufanya lolote, basi unatakiwa utoe katika mali zako kwa ajili ya kuwahudumia wazazi wako. Wabirru alwaladi bihusni ta'dibi lahu wadalalati ala alkhair. Na alama ya pili katika alama tatu za wema, wabirru alwalad, na ni wema kwa mtoto, bihusni ta'dibi lahu, kwa kufanya uzuri, kufanya adabu kwao wao kwa wazazi wake au kwa hao wazazi wake. Vile vile ni wema kwa mtoto kufanya uzuri katika kufanya adabu kwa wazazi wake. Uwe na adabu ya heshima, uzungumze nao kauli zilizokuwa za busara, kauli zilizokuwa chini zisiwe juu ya wazazi wako. Wadalalati ala alkhair, na uashirie mambo mazuri, mambo ya kheri kwa wazazi wako, uashirie ishara nzuri kwa wazazi, sio ishara mbaya za kuwatisha, za kuwakejeli, za kuwakasirikia. Uwaonyeshe dalili nzuri wao kwa kuwapenda, kwa kuonyesha tabassum, kwa kuwajali, kwa kuwathamini. Wa birru jamii nnas bitalaqati alwajhi wa husni almuashara, na vile vile kwa kuwafanyia wema watu wote, si wazazi peke yake, na kwa kufanya wema kwa watu wote, jamii nnas, pamoja, yani watu wote kuwafanyia wema, bitalaqati alwajhi, kwa kuonyesha uso wa bashasha, uso wa tabassum, wa husni almuashara, na vile vile kwa kufanya uzuri katika maisha ya ndani ya familia. Birru alwalidaini fi alquran alkarim, kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Na pale alipohukumu Mola wako alla ta'budu, kwamba msimuabudu illa iyyahu, isipokuwa yeye, wa bil walidayni ihsana, na kuwatendea wema na kuwafanyia uzuri wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu, na pale alipohukumu Mola wako kwamba usiabudu illa iyyahu, isipokuwa yeye peke yake. Kwanza imeanza ibada, ndio kama kule baada ya kutoka sala za faradhi ikafuatia birrul walidaini, baada ya amali njema, baada ya bora ya matendo, baada ya sala za faradhi ambayo ni ibada, yakaja yakafuatia na wema wa kuwafanyia wazazi wawili. Kisha huku baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumu kwamba usiabudu isipokuwa yeye, umwabudu yeye peke yake, wa bil walidaini ihsana, na ikafuatiwa na kuwatendea wazazi wawili wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, ima mmoja wapo katika wawili hao amefikia utu uzimani, katika wawili hao au kilahuma, au wote wawili wamefikia utu uzimani, yani wamefikia uzee hawajiwezi, fala taqul lahuma uff, Usiseme katika kuambia ah, au usiseme neno lolote ambalo litakalokuwa ni la kukataa, kusema ah, kuchoka, uvivu. Usifikie hata kidogo kuambia, kwa sababu hawajiwezi, washakuwa watu wazima, na hata kama ingekuwa na nguvu zao, lakini hutakiwi kusema ah. Neno tu la ah ni neno hatari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema mwenyewe kwamba usiwaambie neno hata ah. Wala tanharhuma, na wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, na vile vile sema nao maneno yaliyokuwa mazuri, maneno matamu yaliyokuwa malaini, ambayo yatakayowafariji katika nafsi zao, watafurahi wakisikia maneno hayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin shahadatan narju biha an-najata yawm ad-din wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na khutba ya pili juu ya birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, kama tulivyotangulia katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alipohukumu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa usiabudu isipokuwa umwabudu yeye, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Na hao wazazi wakifikia utu uzimani, mmoja wapo akifikia utu uzimani au wawili wote, usiseme au usiwaambie kauli hata kusema ah, na wala usiwakemee. Na ikiwa unazungumza nao, unasema nao, basi sema nao maneno yaliyokuwa malaini, maneno yaliyokuwa mazuri ambayo yatakuwafariji na kujisikia furaha na faraja katika nyoyo zao. Aya hiyo inapatikana katika Suratul Isra aya ya 23. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, na tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi, kuwafanyia wema wazazi wawili. Tumemuhusia Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wawili. Hamalathu ummuhu, alipobebwa mama yake alimbeba tumboni akiwa ni mimba, wahnan ala wahn, na vile vile amembeba kwa unyonge juu ya unyonge wa hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema maneno haya, yeye mwenyewe amembeba kwa unyonge juu ya unyonge wa hali ya juu. Wa fisaluhu fi amain, na baada ya kumzaa mtoto wake akamnyonyesha miaka miwili. Allah anasema anishkur li, anatakiwa kunishukuru mimi mwanadamu, waliwalidayka, na wazazi wake wawili, ilayya almasir, kwetu sisi ndiyo kwa kukusanya. Ibadallah, enye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema mwenyewe maneno yaliyokuwa mazito kabisa kwamba huyu mwanadamu sisi tumempa nasaha, tumemnasihi mwanadamu, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nasaha tuwatendee wema wazazi wetu wawili, ametuhusia sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema amebebwa huyu mwanadamu katika tumbo la mama yake akiwa ni mimba miezi 9, wahnan ala wahn. Allah akasema amebebwa mzazi amembeba huyu mtoto wake akiwa ni mnyonge, tena juu ya unyonge, lakini akafanya subra, wa fisaluhu fi amain, baada ya kumzaa akatumia tena fursa ya muda wa miaka miwili kumnyonyesha. Lakini mwanadamu huyu huyu leo huleta kibri, mwanadamu huyu huyu Humkemea mzazi wake. Mwanadamu huyu huyu hufikia mpaka kumpiga mzazi wake, lakini si jambo zuri, na jambo hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunyima zile radhi zake na atatunyima kutupa kheri na thawabu ikiwa hatutalichunga na kuwa makini nalo. Jambo la kuwatii wazazi wako wawili na kuwafanyia wema ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisisitiza kwetu sisi. Na katika aya nyingine Allah anasema wa'budullah, na muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe na kitu chochote. Na mwisho Allah akasema wabil walidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili ni jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo makini, kwa sababu mujtamaa tuliokuwa nao, jamii tuliyokuwa nayo haina malezi bora. Malezi wanayochukua ni malezi ya kidunia dunia, ni malezi ya kimitaa. Kisha wanachukua malezi hayo hupeleka katika majumba yao na kuwafanyia vihoja na vituko wazazi wao wawili. Ni lazima tuwe makini juu ya kutenda haki na kutenda wema na kutenda busara na kutenda kheri mbalimbali na kuonyesha ishara nzuri kwa wazazi wetu wawili. Na ikiwa utamuudhi mzazi wako akafikia mpaka kukasirika, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala amekasirika. Ndio maana wengi hufanikiwi, yani wanakuwa hawafanikiwi katika maisha yao, hasa katika masala ya riziki. Upataji wa riziki unakuwa kwao ni mgumu, unakuwa ni mtihani. Lakini tatizo ni nini? Matatizo yako mengi katika ulimwengu ambayo mwanadamu huyafanya, hasa kuwatendea wazazi wawili maovu na kuwaudhi wazazi wawili ni moja ya sababu itakayokupelekea wewe kutokuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa utafanya ile amri ambayo Mola wako amekupa na amekuhusia, kama Allah alivyosema kwamba amekuhusia wewe mwanadamu katika jambo kadha wa kadha, basi ni lazima ulitekeleze pasi na shaka yoyote. Ni lazima utekeleze jambo hilo, kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha na amekunasihi juu ya jambo hilo. Ikiwa utaliepuka jambo hilo na ukaliona kwamba halina maana, basi elewa kwamba hautakuwa radhi na Allah kuanzia duniani mpaka kesho akhera, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika maisha ya udhalili. Ndio maana akasema katika mambo ya kufanya, katika mambo ya kuyatekeleza kwa wazazi wako, badhul mali, na kutoa katika mali yako kwa ajili ya kuwahudumia. Mali yako hiyo ni kwa ajili ya kuwahudumia wazazi, sio kwa ajili ya kuwahudumia mambo ya haramu au kuhudumia wanawake wasiokuwa na halali kwa wewe, kisha ukaacha wazazi wako. Itakuwa ni jambo hatari, na Allah atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza ya kheri na kuyafanyia kazi ili aweze kutulipa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.